Kama inavyofahamika, siku ya tarehe 9 ya mwezi huu, yani mwezi wa 12, kabla kumaliza mwaka 2022, nyota wa muziki kwa ndani ya Tanzania na kwenda kuachia albamu yake ya kwanza katika career yake ya music. Hapa namzungumzia Bad Nation Toto Bad Marioo, albamu ambayo ina jumla ya nyimbo 17 akishirikisha wasanii tofauti tofauti wakubwa kutoka ndani na nje ya Tanzania, na miongoni mwa wasanii wakubwa ambao kashirikisha ni Alikiba, Harmonize na wasanii wengine wengi sana kama kina RAYVANNY na wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Na album inaitwa The Kid You Know itakayotoka siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Sasa tukiwa tunasubiria album ya Marioo itoke, yani hiyo tarehe 9 ya mwezi wa 12, platform ya TVE imemuofa Marioo kufanya listening party ya albamu yake, yani watu kwenda kusikiliza mikwaju 17 ambayo bado haijatoka, na hii imekuwa ni swala la kawaida sana, sio tu kwa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kabla ya msanii kutoa album, huwa sometimes wanafanya listening party, watu wanasikiliza ngoma ambazo zipo kwenye album, then baada ya hapo album inakuja kutoka, na tumeona kwa wasanii tofauti tofauti hapa ndani ya Tanzania. So pia Marioo anaenda kuifanya hiyo listening party ambayo ni siku ya leo, yani Disemba 2, 2022, na TVE ndio ambao wanahusika katika kusponsor huo mchongo mzima wa listening party ya album ya The Kid You Know ambayo ina jumla ya mikwaju 17. Sasa miongoni mwa mastaa ambao wako invited katika listening party ya Marioo ni nyota wawili ambao walikuwa wakifanya kazi katika record label moja ya WCB, ambao kwa sasa hivi kila mtu anasimamia kazi zake. Hapa namzungumzia Harmonize ambaye kwa sasa hivi anaisimamia Konde Music Worldwide na Konde Gang, lakini pia RAYVANNY ambaye katoka hivi karibuni tu ambaye yeye anaisimamia Next Level Music. Sasa hawa wasanii wawili ni miongoni mwa watu maarufu ambao wamealikwa katika listening party ya album ya Marioo, ambapo kiachana na RAYVANNY pamoja na Harmonize, mastaa wengine ambao wako invited katika listening party hiyo Whozu, Young Lunya, Ommy Dimpoz, Nandy, Dayo, Moni Centrozone, Country Boy, Gigy Money, Kontawa, Billnass, Mwana FA, Majizo pamoja na wengine wengi. Na issue hiyo inafanyika siku ya leo, yani Disemba 2, 2022 kuelekea Disemba 9 ambayo ndio siku maalum kabisa rasmi albamu hiyo itakwenda kutoka. So kitu ambacho kinasubiriwa ni the way watakavyoweza kukutana nyota wawili ambao hapa katikati kumekuwa kama na misunderstanding, watu kutoelewana, ingawaje walikuwa wakifanya kazi ndani ya record label moja, yani WCB. Hapa namzungumza RAYVANNY pamoja na Harmonize.